Wachezaji wangu Senyeva na pamoja na wana Kagera Sugar tumepoteza, na pia niwapongeze Simba. Wamecheza game, mpira ulikuwa mzuri, lakini wametumia makosa yetu ambayo tumeyafanya, wameweza kuimaliza game. Kwa hiyo nawapongeza Simba kwa kupata ushindi leo.
Mwalimu, labda ulifeli wapi kwenye mbinu leo?
Labda unawaahidi nini?
Mpira huwezi kusema ulifeli wapi. Tumeingia, kila mtu alikuwa anatafuta kitu. Kwa hiyo watu wanatumia makosa wanayoyafanya, wenzao wanayatumia. Kwa hiyo na sisi tulifanya makosa first half wakayatumia. Kwa hiyo wakawa wameirahisisha game mapema.
Huenda labda kushinda mechi tatu za mwisho mfululizo ziliwapa overconfidence wachezaji wako mchezo wa leo.
Hapana, football unajua unaweza ukashinda na ukafungwa. Unaona, inategemea umekuja vipi. Na mwanzo kabisa nimesema Simba sio timu mbovu au sio timu mbaya.
Kocha
Ni katika Afrika ukichagua timu nne Simba ipo the best team. Umeona? Kwa hiyo leo wameshinda na wamecheza mpira, mpira ulikuwa mzuri. Pamoja sisi tumefungwa, lakini vijana wangu pia nawapongeza vile vile.
Sababu yako labda ulifanya kutoka Eriki Kiaruzi ambaye amecheza mechi zote tatu za mwisho, unamuingiza Nyoso. Una kitu uligundua alikuwa na mapungufu mchezo wa leo?
Sasa hayo mambo ni sisi ya kiufundi, unaona? Siwezi nikaelezea mambo hapo kwa nini nimemtoa fulani akaingia fulani. Hapa tunaelezea tumepoteza mchezo kiujumla, in general tumepoteza mchezo kwa tulifanya makosa machache, wenzetu wametuadhibu.
Labda sasa focus mechi zijazo kwa sababu umepoteza mchezo wa mwisho katika mechi nne.
Bado ligi na mechi 38, kwa hiyo ndio kwanza hii mechi ya 4 tu.